Rama K Online.
E bana, ujio wa hii ngoma ya Shisha kutoka kwa Marioo imerudisha kama heshima fulani hivi ambayo kuna namna ambavyo labda tuko na tumeipoteza kidogo kwa legend wa muziki wa Bongo Flava ambaye anajulikana kama Lucas Mkenda maarufu kama Mr Nice. Sasa kupitia ngoma ambayo imeachika leo hii hapa Shisha, nadhani kwamba Marioo ameamua kutoa respect yake kwa huu legend wa muziki wa Bongo Flava Mr Nice, maana vimetumika vionjo vya ngoma ya Mr Nice ambayo inajulikana kama King Asti kwenye hii ngoma ya Marioo. Sasa unakumbuka siku mbili tatu nyuma Marioo alikuwa ametangaza ujio wa ngoma yake ambayo atakuwa anamshirikisha Mr Nice. And of course kumshirikisha kwa Mr Nice hajamshirikisha moja kwa moja, lakini amemshirikisha kupitia vitu ambavyo Mr Nice alishakifanyaga nyuma kipindi kile, si ndio? Mdundo ni wa mapiano na ngoma inajulikana kama Shisha imewakutanisha hawa wawili, na nilipita kwenye Instagram post ya Marioo na akawa ameandika hivi: "Legends are alive in 2023", au sio? Na kuandika kwamba ilikuwa ndoto yangu kufanya kazi na Big Brother Mr Nice Tanzania. Nashukuru nimefanikiwa kwa 100%. The project drops in less than 24 hours. Lakini project ndio hii hapa tumetoka kuipokea bana. Project ambayo alikuwa ameitangaza kama itakwenda kudondoka chini ya masaa 24 imetoka. Lakini pia upande wa pili Mr Nice na mwenyewe pia alikuwa ameappreciate kile ambacho Marioo amekifanya. Sasa kupitia Instagram post ambayo nimekutana naye kutoka kwa Mr Nice, alikuwa ameandika kwamba ni heshima kubwa sana ama ni heshima kubwa kutoka kwa mdogo wangu Marioo aliponifuata na kuniambia kuna kazi anataka tuifanye, nikajiuliza tunafanya nyimbo gani pamoja, ila mpaka sasa siwezi kuchelewa kusema kuwa tumefanya nyimbo kubwa na itafanya vizuri sana na ndiyo funga mwaka wa 2023 mpaka 2024. Tell me that you are ready for us. Na amewatag Marioo, TID, Banana Zorro pamoja na Mr. 2 Sugu, the real Jongwe. Yes, kwenye comment section kuna comment ya TID. "Why the tag?" TID akawa anamuuliza. Mbona sasa unitag mimi? Lakini Marioo pia akawa amekuja na emoji fulani hivi ya kushukuru na kama na appreciate hiki ambacho Mr Nice amekifanya kwenye hii ngoma, si ndio? Sasa hii ngoma imewakutanisha wasanii wawili, mmoja ni wa muda, mwingine ni msanii wa kizazi cha leo hii hapa, si ndio? Na ndio maana mpaka leo hii hapa ngoma imetoka na imemheshimisha Mr Nice, na kwa mara ya kwanza Mr Nice amekubali kwa moyo mmoja na ametoa blessing zake kwenda kwa Marioo kwa hiki ambacho amekifanya. Sijui unanielewa vizuri, lakini kikubwa ni kwamba ngoma imeachika, inajulikana kama Shisha, inapatikana kwenye all the digital platforms, Marioo featuring Mr Nice, na ndio hii hapa ambayo tumetoka kuisikiliza. Inabidi pia uende ukaifuate pia uniambie maoni yako, maana mdudu ni wa ama piano fulani hivi. Na just in case ulikuwa unajiuliza hii imetoka kwenye ngoma gani, e bana, original version ya hii ngoma ilikuwa ni ngoma ya King Asti kutoka kwa Mr Nice.